Kufichwa na Mungu huwa kunafanana hivi. Wenzio wanaitwa kwenda kuwakilisha kanisa labda Dar es Salaam, wewe uko Iringa, haujawahi kuchaguliwa hata siku moja. Wanaitwa kuwakilisha huduma labda Dodoma, haujawahi kuchaguliwa hata siku moja. Lakini unajua dhahiri ndani ya moyo wako ya kwamba pengine katika wale walioitwa wawakilishi, wewe pia kuna namna ambayo unajua kama wanavyojua wao. Kuna namna hata katika uimbaji wenu inajulikana, hata ukiwa unaimba praise kanisani, wewe unaimba kweli, watu wanamshangilia Mungu na watu wanakufuata, wanakusifia. Lakini inapokuja kwenye swala la uwakilishi, haujawahi chaguliwa. Lakini pia inawezekana ikawa ni ofisini, bosi akitaka kuondoka, anataka kumwachia ofisi, ni ile amwachie mtu mdogo kuliko wewe, kuliko kukuachia wewe. Pia inawezekana kanisani wewe kama binti, vijana wanakupita tu, wanakuona wanakupita tu, hawajawahi kufuata hata kuambia labda nakupenda, hawajawahi. Wanaweza hata kumfuata binti mmoja hata mara 9, yani binti mmoja vijana 9 wanakuja, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Mabinti wanakuja kuambia ni fulani amenifuata, fulani amenifuata, na ni kweli amenifuata. Mpaka unajiuliza, ina maana mimi hawanioni? Ina maana mimi sionekani? Ina maana mimi sio mtu mzuri? Au ina maana mimi sipendezi? Pengine ukaanza hata kuji-upgrade, uanze kupendeza, lakini mambo ni yale yale. Sasa leo nataka tuongee kitu kimoja, kipenzi changu. Kuna kitu ambacho natamani kufundisha ambacho mimi nimejifunza. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 2, unaona Biblia inatuambia kwa habari ya wale wapelelezi ambao walifichwa kwenye nyumba ya Rahabu. Biblia inatuambia kusoma kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza, anasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkatazame nchi hii na Yeriko. Nasema hivi, wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kupeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akisema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke inasema yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha akisema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka. Anasema wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha juu ya dari, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Biblia inatuambia kwamba Yoshua alituma wapelelezi wawili waende nchi ya Yeriko kaipeleleze, kwa sababu Bwana alisema Yeriko ataitia mikononi mwa wana wa Israeli. Ndio maana kanisani kwetu tunaimbaga Yeriko chini, ngome zimeanguka. Nafikiri watu mtakuwa mnaelewa kitu ninachokisema. Na hao watu wawili walipokuwa wameenda kule, walitambulika kwamba hawa sio wa Yeriko, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa tofauti na watu wengine. Walikuwa wanajuana wao kwa wao kwamba huyu ni Mbenjamin, huyu ni Myuda, huyu ni nani, ni Mzabuloni, huyu ni Mlawi, huyu ni Msimeoni, huyu ni Mruben. Wao walikuwa wanajuana hivyo. Lakini wengine wakiwaona walikuwa wanajua tu kabisa kwamba hawa ni wote ni wana wa Israeli. Sasa walipokuwa wameingia katika nchi ya Yeriko, walikuwa ni watu wa tofauti. Kwa hiyo watu waliwaona kwamba hawa ni watu hawa ni wa Israeli, kwa sababu walikuwa wanawafahamu. Kwanza hata kutembea kwao, pengine hata kula kwao, lakini pengine hata katika macho yao kuangaza angaza kwamba tutakapofika tutafikia wapi, tutavamia vipi, tutatembea vipi. Hiyo iliwapa shauku hawa watu wa Yeriko ya kuamini kwamba hawa ni wapelelezi. Lakini baada ya muda na wenyewe wakawaona hawa watu kwamba wameingia nyumbani kwa Rahabu. Walipofika huku, mfalme akapewa taarifa kwamba kuna watu ambao wamekuja kuipeleleza hii nchi ambao ni wa Israeli. Wamekaa nyumbani kwa kahaba mmoja ambaye jina lake anaitwa Rahabu. Ni kitu gani ambacho kilitokea? Mfalme akatuma ujumbe kwamba Rahabu awatoe hao wapelelezi wawili wampelekee mfalme. Lakini Biblia inatuambia kwamba yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha. Sasa utajiuliza kwa nini Rahabu aliwaficha hao watu. Tuje mstari wa 10. Anasema hivi, tuanzie mstari wa 8, anasema tena kabla hawajalala akawaendea juu ya dari akawaambia wale wanaume wawili, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi hii na kuwa hofu imetuangukia mbele yenu na kuwa wenyeji wote wa nchi hii wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea mfalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani. Biblia inasema hivi, Rahabu aliwaficha hao watu kwa sababu alisikia habari na taarifa za Mungu, jinsi ambavyo Mungu aliwatendea wana wa Israeli, jinsi alivyowavusha bahari ya Shamu, jinsi alivyowatetea, jinsi alivyowaangalia. Sasa kuna kitu kimoja ambacho natamani tu uelewe ni kitu gani ambacho ninachotaka kusema kama wewe unaona Mungu amekuficha. Kwanza, cha kwanza, muda wako unakuwa ni bado. Kwa sababu kama hawa wapelelezi wawili wangekamatwa, wangeuliwa, wana wa Israeli wasingeweza kuifanya nini? Kuiteka Yeriko, wasingeweza kuangusha ngome za Yeriko, maana wale wapelelezi waliokuwa wamewatuma kama walikuwa wameteka nyara, wameuliwa. Pengine Yoshua angeogopa kutuma watu wengine ambao wangeenda kuipeleleza ile nchi kwa kuhofia kupoteza maisha ya watu wengine. Kwa hiyo Mungu akamtumia huyu kahaba Rahabu ili kwamba awafiche hawa watu kwa sababu wakati wao ulikuwa ni bado. Kwa mara nyingi sana Mungu huwa anatuficha kwa sababu wakati wetu unakuwa bado. Yaani Mungu huwa anatuficha muda mwingine kwenye kivuli cha kuonekana tuko wanyonge, tuko chini kama vile hatuna thamani au kama vile hatuonekani kwa sababu wakati wetu unakuwa ni bado. Ninakwambia hiki kitu by experience kabisa kabisa kabisa. Kuna muda hata unaweza kuonekana kanisani kama wewe haujui, lakini kumbe ndani yako kuna kitu ambacho kiko ndani, ila Mungu anakuwa amekuficha kwa sababu ya sababu. Mungu aliwaficha hao wapelelezi ili waende wakampelekee ujumbe Yoshua wa habari ya nchi ya Yeriko. Pale wanapoenda kuivamia wajue wanavamia wapi na wapi. Na tunaona pia kuna kitu kimoja ambacho nataka tu nikukumbushe. Kuna mabinti ambao unawezekana ukawa umeokoka. Katika kuokoka kwako una moyo mkubwa sana wa kutamani kumtumikia Mungu. Shauku yako ni kubwa mno katika kumtumikia Mungu. Sasa ili Mungu akufanye akukuze, mara nyingi huwa anakuficha. Kwamba unaweza ukachangia chochote, mtu anakuambia, huyu si mwongofu mpya huyu, anaongea nini? Biblia ameijua, sisi umeokoka tokea muda mrefu, anasema nini huyu? Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuacha hivyo, muda mwingine hata wanakubeza, muda mwingine hata wanasema vibaya, ni kwa sababu anakuwa anajua kabisa kwamba wakati wako wewe ni bado. Wakati wako wewe kabisa ni bado. Kwa hiyo usijisikie mnyonge wewe ambaye unaona kama Mungu amekuficha, unaona kama hauonekani. Ni kwa sababu Mungu anakutengenezea wakati. Wakati wa Bwana ni sahihi. Majira ya Bwana ni sahihi. Anasema mimi Bwana nitahimiza hayo kwa wakati wake. Usoma kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa 22. Biblia inatuambia hivyo. Kwa sababu ya kwanza kwa nini Mungu amekuficha? Kwa sababu ya kwanza kwa nini hauonekani? Ni kwa sababu Mungu anakuwa anakutengenezea wakati. Hawa watu walifichwa kwa sababu wakati wao wa kuvamia mji wa Yeriko ulikuwa bado. Kama wangeonekana, ule mpango wote ambao Mungu alikuwa amepanga pamoja na Yoshua usingeweza kutimia. Kwa kuna watu ambao tunatamani kuonekana wakati huu sio wakati wako. Na ndio maana ukionekana wakati huu, ukianza kujipendekeza wakati huu, ukianza kujionyesha wakati huu, unakuta hata kile kilichopo ndani yako kinapotea. Si unakuta watu wanaanza kukuambia wewe ni mwongofu mpya, unajua nini? Wewe ni nini? Unajua nini? Wewe umeanza kuimba praise jana, umejiunga na kanisa letu jana, haujui sheria zetu. Au wewe pengine ni binti ambaye unatamani vijana wakufuate, wanakufuata ndio watakupoteza kwa sababu sio muda wako wa kuolewa, sio muda wako wa kuanzisha familia, watakupoteza tu. Utakuta huyu kijana amekuja anaanza kuambia wewe nakupenda, sio nataka kuoa, siku zinaenda, unajikuta hata ile focus kwa Mungu imepotea. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kutambua, wakati wako unakuwa bado. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa utambue, kwa nini Mungu anakuwa amekuficha? Kwa nini unakuwa hauonekani? Kwa sababu Mungu kuna masomo anayokuwa anakufundisha. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, anasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea na macho yangu yatakutazamia. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Anasema kwamba atakufundisha na kukuonesha na macho yake yatakutazamia. Hakuna mtu anayeinuka akiwa mwalimu mzuri kabla hajakaa darasani. Hawa watu Mungu aliwaficha kwa sababu alitaka awafundishe maeneo mbalimbali ya Yeriko jinsi yalivyo, maeneo mbalimbali ya Yeriko jinsi yalivyokuwa. Ndio maana hakumtuma Yoshua moja kwa moja aende, ila alimwagiza Yoshua awatume wapelelezi wawili, na hao wapelelezi wawili walifichwa ili waweze kuyaelewa na kujifunza kwa habari ya maeneo ya Yeriko, kwamba tutakapokuja, tutakapozunguka huu ukuta wa Yeriko, kama Bwana atakavyokuwa amewatia watu hawa mikononi mwetu, tutakapoupiga ule ukuta wa Yeriko, tutajua namna ya kuwavamia watu, namna ya kupigana na hao watu, namna ya kusogea na hao watu. Na wewe pia inawezekana ukawa kuna huduma ambayo iko ndani yako, kuna kitu ambacho kiko ndani yako kama binti, lakini ninachotaka kukukumbusha siku ya leo ni kwamba Mungu yuko darasani anakufundisha. Kuwa mwanafunzi anayetamani kufundishika. Wengi kabla hajafundishika huwa tunatamani kutoka nje. Tunatamani tutoke nje, tunatamani kabisa, Mungu, mbona umesema mwenyewe Bwana, mbona nini, mbona sionekani? Mungu anakufundisha vitu, Mungu anakufundisha mambo kabla vitu havijatokea. Mungu anakufundisha. Anakufundisha. Atakapokuja kukutoa unatoka ukiwa uko kama dhahabu. Anapokuja kukutoa unatoka ukiwa mtu wa tofauti. Anapokuja kukutoa unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Lakini kingine, kwa nini Mungu amekuficha? Unaona, ni kwa sababu anataka utumie muda na yeye. Sio, naelewa. Watu wengi nafikiri hiki kitu mnakifahamu, sijui hamkifahamu. Mungu kuna mambo huwa anakufundisha kutokana na scenario, lakini kukaa muda na wewe wengi huwa hatupendi. Mara nyingi sana Mungu huwa anatuficha kwa sababu anataka akae na sisi. Biblia inasema kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 4:24, anasema Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu huwa anatuficha kwa sababu anataka akae na sisi. Unaona kabisa hawa watu Mungu alimtumia Rahabu aweze kuwaficha hawa watu, lakini walipata muda wa kukaa na Rahabu, walipata muda wa kutambua vile vitu. Ngoja nikusomea hapa uelewe kwa nini Mungu aliwaacha hao watu wakaepa kwa Rahabu. Rahabu anakuja kuambia watu kwamba hao Wayeliko msiwaone hivyo, wanayeyuka mbele yenu. Kwa hiyo hao watu wanapata ujasiri, wamepata muda wa siri wa kukaa na Rahabu na kujua vitu vingi kuhusiana na Yeriko. Yaani Rahabu anawasimulia bila kujua kwamba anawapa siri za Yeriko. Na ndivyo inavyokuwa kwetu sisi, kwamba tunavyokuwa tunafichwa na Mungu ni kwamba Mungu anakuwa ametuficha kwa sababu anataka kupata muda na sisi, kwamba sisi tumwakilishe yeye na yeye asimame Mungu akijitwalia utukufu. Biblia inasema, kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwa sababu aliyewaita ni mtakatifu. Biblia inasema hivi, chuma unoa chuma, kadhalika ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ukisoma kwenye Mithali 27 mstari wa 10 na 7 iko hivi, unapokuwa unamkaribia Mungu naye anakukaribia, mnaanza kufanana. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakuficha kabla hajakutoa, anataka wewe ufanane na yeye. Unajua, unapotoka huku nje unakuwa balozi mzuri ambaye unajua unachokuwa unakifanya. Lakini bad enough ni kwamba wengi huwa hatupendi kukaa na Mungu kwa sababu tunaamini kwa sababu tu tuna huduma ndani yetu, basi inabidi ichanue, inabidi ishamili. Unaona hii ni msichana mzuri, umeokoka, inakubidi uolewe. No, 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 no. Mungu anakuficha kwa sababu ya sababu. Hapa Mungu aliwaficha hawa kwa siri nyumbani kwa Rahabu kwa sababu alitaka wasikie haya mambo. Rahabu anawaambia ya kwamba mstari wa 9 anawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi hii nchi. Rahabu alijuaje hivi vitu? Yaani Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Rahabu mahali pasiri kuwapa uhakika hawa watu kwamba hii nchi nyinyi ni ya kwenu. Kwa nini mkamwambie Yoshua kwamba hii nchi ni ya kwenu? Na anakuja kumwambia na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu. Rahabu anafunua siri nyingine, unaona kwamba hofu imetuangukia mbele yenu, kwamba sisi tunaogopa nyinyi kwa sababu tumesikia habari zile, tumesikia mambo yale, tumeona jinsi Mungu alivyowatendea nyinyi. Sasa huyu ni Rahabu na hawa wapelelezi. Mimi na wewe leo Mungu ametuficha kwa sababu ya sababu. Ametuficha ili kusudi sisi tufanane na yeye. Ametuficha ili tujue mambo ya siri kumuhusu yeye. Tujue zile. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 14 inasema siri za Bwana ziko kwa wale wamchao. Ili tuweze kujua siri za Mungu, tuweze kutumika kwa uaminifu, lazima tukae mahali ambapo Mungu ametuficha zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Tabitha. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Lakini pia nakukaribisha kwenye group la Bible Study ambayo tuna channel, main channel inaitwa Tabitha. Kule kuna The Vine, kuna mahubiri, kuna mifungo na nini. Tunakukaribisha pia kwenye group la Bible Study. Usisahau kuna link ambayo iko kwenye channel nyingine. Ukifika hapo utajoin moja kwa moja na tutakuwa nayo, tutafurahi kukuona hapo. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Usijisikie mnyonge. Kufichwa na Mungu pia ni part ya kukukuza, ni part ya kukutengenezea mazingira, ni part ya kujifunza, ni part ya kuendelea kukua zaidi na zaidi. Mungu akubariki na kukutunza na kuombea neema na kuombea furaha. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Amina.